Mapema asubuhi, Kalonzo Musyoka na kikosi chake kutoka Azimio kinachomuunga mkono walifika kaunti ya Embu na kutangazia wanahabari kuwa muungano huo wa upinzani unajipanga kuchukua rasmi uongozi wa chama cha Azimio baada ya kudai kuwa ODM imeingia serikalini. Mikakati hiyo ikijumuisha kufurusha chama cha ODM kutoka kwenye muungano huo wa Azimio.
Tukiwa hapa siku ya leo na Kalonzo Musyoka, tumesema kesho Jumatatu tutakuwa na mkutano wetu wa Azimio, na sisi tukiwa kwa huo mkutano tunaenda kuamua wanaotaka kwenda serikalini waondoke polepole, wafanye nini? Waende. Tukibaki sisi tumesema tunataka tuwatetee ninyi Wakenya wenzetu na watoto wenu wa Gen Z. Hata hapa Kirinyaga najua kuna Gen Z walizikwa hapo.
Wazi ni kwamba sisi tumeamua kusonga mbele na Azimio na vyama tanzu, vyama members wa Azimio, wale ambao wako willing, wale ambao wameamua kuingia kwa serikali pia wako na uhuru. In fact, I remember Brothers Party DAP wametoa resolution kama hiyo kwamba wanaotaka kuingia kwa serikali wako na uhuru kuingia kwa serikali, lakini sisi tumeamua tutakuwa wapinzani.
Wakiwa eneo la Meru, mrengo wa Kalonzo Musyoka unalaumu kinara wao Raila Odinga kwa kumpa Rais William Ruto nguvu ya kuzidi kuzindua miradi hewa.
Well, I want to tell Ruto and his people, if you want to bring road tolls again, please go build your own house, your own roads, not the ones that Kibaki and Uhuru built, and then you can introduce the tolling.
Kulingana nao, ndoa ya Azimio imefikia kikomo na watasimama bila Raila Odinga.
Ila ameamua kwenda AU na huko tumemutakia baraka, na sisi hatuendi AU, sisi tunabaki dunia hii ya Kenya, na kuna shida hapa Kenya, na ile tuko naye hapa ni lazima tuungane na Wakenya tuhakikishe kwamba Kenya imeenda sambamba. And it is important to also say that when you talk about my party leader Uhuru Muigai Kenyatta, his mind is also clear. Aliambia watu wa dunia hii hasa hapa Mount Kenya, msiungane, msiende kwa UDA, kuna shida. Sasa hawezi kuwa yeye ndio anaambia mtu mwingine asiende waungane naye kwa serikali.
Huku wakimpigia upatu Kalonzo kuwa rais wa sita wa jamhuri, Kalonzo ametakiwa aepuke eneo la Nyanza na kujishirikisha na eneo la Mlima.
Sasa unaweza olewa na mtu akikuacha mara tatu na bado unamfuata.
Leo Ruto ana confidence kubwa sababu wenzetu wa Azimio wameingilia mlango wa nyuma, wamemwongezea numbers. Ukienda kule Nyanza jana, nimesikia wenzetu wakisema sababu Ruto ametupa wizara nono nono, Ruto is not so bad. Sasa hata sisi hatutapiga Ruto vita.
Kalonzo ana matumaini kuwa utendakazi uliodhihirika katika serikali aliyohudumu pamoja na rais mstaafu hayati Mwai Kibaki unamweka kifua mbele katika kinyang'anyiro cha urais mwaka wa 2027.
Tutahakikisha vijana tukienda mbele, tutaona vile tutaunga vizuri, sio serikali ya tutapanga, tutapanga, tutatenga, tutapanga, tutatenga, tutakuja tujadiliane na vijana kila kaunti.
Leo tumesikia sababu wenzetu wa ODM wanaingia katika serikali, sasa wanataka kuongeza ushuru tena. Sisi tunataka tuambie watu wa Kirinyaga, sisi tukiona Kalonzo Musyoka, sisi tutaendelea kusimama na wananchi kupinga ushuru wa Zakayo usiendelee kuongezeka.
Huku Kalonzo akishikilia kuwa atasimama na vijana wa rika la Gen Z, kinachosubiriwa sasa ni iwapo kundi lake litafanikiwa kuwatimua wana ODM kutoka muungano wa Azimio.
Hapa kuna vijana.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.